Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema tena leo kumtafakari Yesu Kristo, na anayekuletea kipindi hiki ni mimi mtumishi wa Mungu. Jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kichwa ambacho tunaenda nacho ni ufunuo kuhusu imani, na kitabu ambacho tunakitumia kama ufunguo wa kuingia ni Waibrania 11 mstari wa kwanza, anaposema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu Baba, nakuja kwako mimi pamoja na mwenzangu tena kwa jina la Yesu kukushukuru wewe sana. Ninakuja mbele zako kwa toba, ninaomba ututakase dhambi zetu. Ninaomba neema yako iliyo kubwa ambayo umeileta kupitia Yesu Kristo itende kazi wakati huu. Na Baba, mimi ninapohubiri kwa watu wako, ninaomba nionekane mbele zako ya kwamba sifai kwa namna yoyote ya ubinafsi wangu wala historia yangu yoyote. Ninataka nionekane mbele yako ya kwamba wewe ndiwe unayeniwezesha kusimama. Wewe ndiwe unayenipa mimi staha. Wewe ndiwe unayenipa mimi msaada. Nami naomba Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako wote, kwa namna yoyote ile, wasijione wanyonge, bali waone kwamba iko fursa katika Kristo ya kuishi maisha ya ushindi. Ninaomba Roho Mtakatifu tusaidie tunapotafakari na tunapoomba katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, katika kipindi kilichopita nilisema kwamba nitafafanua kwa habari ya Yesu kama imani, na kwamba imani ni uhakika wa sisi kuwa ndani ya. Kwa hiyo Yesu ndiyo imani, aliletwa kwetu akafanya yote yanayotakiwa, na kwa hiyo kwetu sisi ndio kitendo cha imani ambacho kinakubaliwa kiroho, kimebeba uweza wote wa Mungu na nguvu zote za Mungu, na tukikikubali hivyo basi tunafanikiwa sana. Na ngoja nirejee tena, wewe mwenzangu na mimi ndani yangu ndio ambao tunatakiwa kuwa na Kristo katika moyo ambaye ndiyo imani. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na mahali pengine neno la Mungu linasema kwamba Yesu ni hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Kwa hiyo muda wangu wote na juhudi yangu yote niielekeze katika Kristo, tena katika ngazi ya roho yangu. Kwa hiyo huyu Yesu nikiwa naye sana, hanizuii mimi kulima, hanizuii mimi kufanya biashara, hanizuii mimi kusafiri kufuata fursa fulani na fulani. Yeye Yesu ni katika ngazi ya roho yangu na nafsi yangu. Halafu pia ananipa nidhamu, ananipa discipline, ananipa nidhamu ya maisha. Kwa katika mwili sitafanya dhambi, sitafanya uovu, sitafanya makosa. Kwa hata kama ninalima, nitalima kwa kuzingatia usalama wa mazingira, mimi pamoja na jirani yangu. Ikiwa nafanya biashara, nitafanya biashara kwa kuzingatia sheria na kanuni. Kwa hiyo kuwa na Yesu ndani hakuathiri mimi kumpeleka mtoto shule, hakuathiri mimi kumfundisha mtoto hisabati, hakuathiri mimi kuwa mwema kwa mke wangu wala mzuri kwa watoto wangu. Ninachotaka kusema ni kwamba imani haiingilii kabisa kumzuia mtu kuwajibika kwenye kufagia, kufanya usafi nyumbani, kufua nguo. Haimfanyi mtu awe ombaomba. Imani haimfanyi mtu awe ombaomba, haimfanyi mtu ajione kwamba ni amekuwa kiwete, amepungukiwa na kitu fulani. Zaidi sana, imani inamthibitisha mtu katika mafanikio yaliyo bora, tena kwa kiwango kilicho bora. Huyu Yesu ametajwa katika Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8, ukipata muda unasoma yote, inamtaja Yesu. Ile huyo unayemuona anayeongelewa hapo ni Yesu. Mithali sura ya 8 mstari wa kwanza anasema hivi: Je, hekima halii? Ufahamu hatoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuingilia malango anapiga kelele. Enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni dhambi, ni chukizo kwa midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Afa anaendelea, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika vilingani nayo. Mimi hekima, Yesu anasema, nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Yesu huyo. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Yesu anasema shauri ni langu, anaitwa mshauri wa ajabu, na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Yesu huyo anaendelea, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana na waamuzi wote wa dunia. Anaendelea, na wapenda wale wanipendao, kinipenda utashika maneno yangu. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri na heshima, utajiri na staha. Unaweza ukapata utajiri na aibu. Unaweza ukaambiwa vua nguo ukae uchi. Kuna watu wanatumiana message kwenye Facebook wanasema, je, ukiahidiwa kwamba utapewa milioni 3 afu utembee uchi, utatembea? Hiyo ni utajiri na fedheha. Kuna utajiri na heshima. Yesu anasema utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo, utajiri ambao unaenda kizazi hata kizazi, utajiri udumuo na haki pia. Unaona eh? Anasema hivi, matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Afa anaendelea mstari wa 22. Bwana, yani Mungu Baba, alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. 23. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Ni Yesu huyo. Ni Yesu huyo. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Siku moja Roho wa Mungu aliniambia hivi, chukulia mimi Mungu ni roho, nina moyo. Kwenye moyo kuna nia. Akaniambia hivi, chukulia mimi Mungu ni roho, nina moyo. Ule moyo ni kao la nia ya kwangu. Akaniambia nia ni Yesu. Hicho kinachoitwa nia ndani ya moyo wa Mungu ni Yesu. Anasema nalitukuka tokea awali, tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi na alizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima na alizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu na alikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari. Alipofanya imara mawingu yaliyo juu. Chemchemi za bahari zilipopata nguvu. Alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikiifurahia dunia inayokaliwa na watu. Na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Ni Yesu huyo. Wanangu nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Kwa hiyo hii Mithali 8 inamuhusu Yesu. Na nimekwambia kwamba Imani yetu katika Yesu ni kama vile uko ndani ya Yesu, umeingia ndani ya Yesu. Na ninaposema ndani ni kama ndani ya nyumba, ni kama ndani ya gari, ni kama ndani ya nchi, ni kama ndani ya mkoa, ni kama ndani ya bara la Afrika, ni kama ndani ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoona neno ndani, kwa mfano nikienda kwenye mkoa wa Mbeya, labda Mbeya mjini, basi naweza nikaona ile milima, nikaona upande huu kuna milima, upande huu kuna milima, naweza nikaona ile barabara napita hapo, naweza nikaona reli napita kwa juu, nini, niko ndani kwa fikra. Sasa ndani hata kwa Yesu, ndani ina maana hiyo hiyo. Kule ndani kwa Yesu ni kupana sana, hakuna mwisho. Huwezi kufika mwisho wa kaskazini ndani ya Yesu, huwezi kufika mwisho wa kusini ndani ya Yesu. Kwa hiyo imani ni uhalisi ambao unakufanya ujione uko ndani. Ndani ya nyumba kuna kuta na kuta, lakini ndani ya Yesu kuna fursa nyingi. Ndio maana anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, kuna fursa nyingi, kuna vyumba vingi, kuna nyumba nyingi, kuna makao mengi, kuna viwanja vingi, kuna shughuli mbalimbali nyingi, na raha yake haikomi. Kule mbinguni raha utakayoisikia Jumatatu, wewe unaweza ukafikiri kwamba ndio kilele cha raha. Utakayokutana nao Jumanne itakushangaza, utakayokutana nao Jumatano itakushangaza. Na kwa hiyo kama kungekuwa na kalenda kama hizo, basi itakushangaza. Na kule kuzimu pia, kwenye jehanamu ya moto, kibano utakachokuwa nacho Jumatatu utafikiri ni kibano cha vibano vyote. Utakachokipata Jumanne, kinatesa zaidi cha Jumatatu. Kwa hiyo mateso yake ni endelevu na yanakuwa, na raha ya mbinguni pia ni endelevu na inakuwa. Kwa hiyo kama jana ulikula chakula ukasema kwa kweli kile chakula natamani nirudie tena, mbinguni hamna kitu kama hicho. Utakutana na chakula kingine kitamu zaidi na chenye raha zaidi, kwa sababu ndani yako wewe chembe chembe, kila chembe moja yako ina raha yake, kila chembe nyingine na kwa kama mwanadamu ni chembe chembe za uhai, basi chembe chembe za uhai ndani yako ambazo ni mamilioni, matrilioni, madrilioni, ziko ndani. Kwa hiyo chukulia Mungu sasa akaamua kila siku yako moja, chembe moja ndio itakayokuzwa katika raha, basi utasikia raha mwili mzima, na ile chembe moja itakapopewa raha yake, raha itaenda kwenye mwili mzima, kadhalika mbinguni. Kwa hiyo ninapozungumzia imani katika Yesu, Ufunuo wa Yohana, angalia Ufunuo wa Yohana anavyosema kwenye sura ya 21 ule mstari wa 21 na 22. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwanakondoo ndilo hekalu lake. Tunapozungumzia hekalu ni jengo, kanisa. Sasa huyu anasema hakuona hekalu, ina maana hakuna hekalu mbinguni. Kwa hiyo kuanzia kaskazini mpaka kusini kote ni hekalu, mashariki mpaka magharibi kote ni hekalu. Kwa mfano kama Afrika nzima hii iwe hekalu la Mungu. Unaona, ndio tafsiri ya huu mstari. Kwa hiyo tukirudi pale kwenye Ufunuo 7 mstari wa 13 mpaka 17, akajibu mmoja wa wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikaambia, Bwana wangu ajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hema, nataka uone hilo neno hema. Sasa hili hema sio hema kama maturubai tulionayo, ni uwepo wa Roho wa Mungu. Atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, hakutakuwa na njaa, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Anasema jua halitawapiga. Kwa nini jua lisiwapige? Twende kwenye Ufunuo wa Yohana 21:23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Bado hatujaiona raha ya nuru, bado hatujaiona raha ya nuru. Inazidi raha yoyote ambayo kwanza huwezi kuifikiria. Hata nikikwambia hebu fikiria raha ni kitu gani, huwezi kuifikiria kwa sababu bado ni kitu kilichofichwa, lakini imo raha kubwa sana, na ndio maana Yesu ameingia gharama ya kufa, kwa sababu kuliko tuikose hiyo raha, bora yeye aingie gharama ya mateso hayo kwa huo muda na kuingia kwenye kibano na manyanyaso na mateso, lakini ili sisi tupate ile raha. Kwa hiyo nachotaka kusema, hiyo raha haiwezi kufikiriwa wala huwezi kuilinganisha na kuoa ama kuolewa, kuwa tajiri, kuwa na makampuni, kuwa na mshahara mkubwa. Huwezi kulinganisha, huwezi kulinganisha. Isaya 56:4 na 5. Kwa maana Bwana awaambia hivi matoashi wanaozishika sabato zangu na kuyachagua mambo yanipendezayo na kulishika sana agano langu, nitawapa hawa nyumbani mwangu na ndani ya kuta zangu kumbukumbu na jina lililo jema kuliko kuwa na wana na binti. Nitawapa jina lidumulo milele lisilokatiliwa mbali. Mungu anasema, yani anatuonyesha kabisa kwamba kama wewe una tamaa kama Ibrahimu aliyokuwa nayo ya kuwa na mtoto, anasema atakupa kumbukumbu na jina ambalo raha yake ni zaidi ya kuwa na mtoto. Ndio anachokizungumza Mungu. Kwa hiyo ninachotaka uone ni hicho, lakini pia huyu Mungu ametupa Yesu. Huyu Yesu sema tu watu bado tu hawamuelewi, bado hawamjui, lakini Yesu ni toleo zuri, ni toleo la maana, ni toleo jema, tena ni zawadi ya juu kabisa. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari 17 na 18. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Ngoja nikufafanulie mstari. Hili kanisa lilikinai, lilitosheka na mafanikio lilionayo. Kumbe ulimwengu wa roho hauruhusu kutosheka. Hauruhusu kutosheka. Kama umepata ufunuo fulani leo, Mungu anataka uendelee kuutafuta ufunuo mwingine kesho na mwingine kesho kutwa, kwa sababu anayesababisha ufunuo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, wewe huna nguvu za kumzidi Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata madarasani tunaenda kusoma leo tutasoma topic fulani. Walimu anasema haya, nendeni nyumbani, wanatupa na homework. Kesho topic nyingine, kadhalika na maisha ya rohoni. Hutakiwi kuridhika. Hili kanisa liliridhika. Mungu anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto ni imani kwa Yesu, ndio dhahabu, ndio itakayokupa utajiri. Anasema nilipomuuliza Roho Mtakatifu sana dhahabu ni nini, akasema hii dhahabu ni imani. Imani ni dhahabu. Imani yako ndani ni dhahabu, na wewe ndio unayepaswa kuwa na imani. Mungu hahitaji imani. Yaani utekelezaji wa matakwa ya Mungu hatumii imani, lakini ili sisi tutekeleze matakwa ya Mungu tunahitaji imani. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kwako, ni cha kwako, na ndio maana tunapoongoza watu sala ya toba tunasema njoo Bwana Yesu, nafungua moyo wangu uingie ndani yangu, ndani ya moyo wangu, nafungua moyo wangu uingie ndani yangu, naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unitakase. Tunaposema njoo Bwana Yesu uingie ndani yangu, uingie ndani ya moyo wangu, tafsiri yake pale ni pana sana. Kwa hiyo inatakiwa anayeongoza sala ya toba, anayeongoza watu sala ya toba na wanaoongozwa wafafanuliwe nini kinachotokea, kwamba ni kwa uhalisi kabisa ulimwengu wa roho unashika hatamu katika roho za watu. Ni lazima jambo hilo lifanywe kwa juhudi, lifanywe kwa imani. Kwa anasema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Unapomchukua, unakumwamini Yesu, anakusitiri na aibu. Yesu mwenyewe ameyachukua. Unapomwamini Yesu, imani ni kitendo. Yaani unapomwamini tu unanyang'anywa kila kitu ambacho Ibilisi angeweza kutumia kwako. Unapoamini tu ni kitendo kwenye ngazi ya moyo wako. Unapoamini anachukua fedheha yako, anachukua aibu yako, na wewe mwenyewe utajiona kabisa, utaona mimi nilikuwa na dhambi, Zimeenda wapi? Kitendo imani ni lazima ikuchomekee hicho kitu haraka haraka. Isaya 53. Hakika imani ni kuwa na hakika. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mstari wa 9, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana atafanikiwa mikononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Mazao ya taabu ya nafsi yake ni sisi tunaoamini, ndio mazao yake, na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, maovu yako yanachukuliwa, na kitendo hicho kinafanyika haraka. Kwa mfano ukisema tu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Wewe juhudi unayotakiwa kuwa nayo wewe ni imani, kuwa na uhakika kwamba Yesu yuko hapo na wanakuwepo wahudumu. Wakati tunaombea watu, unaweza kuwa unaombea mtu anatapika. Utakuta kuna wahudumu wanaenda wanachukua udongo wanamwagia pale mtu alipotapika, wanachukua kizoleo wanafagia. Anayetapika hapewi kazi ya kusafisha. Hata kwenye mambo ya wokovu kuna yani wako malaika wanakuzunguka. Kuna mtu wa kuondoa ushahidi huu wa dhambi, ushahidi huu wa makosa, ushahidi huu wa uovu, historia hii, historia hii. Alafu baadaye unashangaa. Lengo ni nini? Lengo umwabudu Mungu bila hali ya kunyanyapaliwa ndani. Usijione hufai. Kwa hiyo kuna mchakato unaendelea. Kwa hiyo na Yesu anaingia ndani, anaingia ndani. Hata mimi, hata wewe. Kwa mfano ukaniita nyumbani kwenu, au nikaja nyumbani kwenu nikagonga hodi hodi, karibu. Nikamwambia da, nilikuwa naomba leo nilale hapa. Unaambia karibu, karibu. Ngoja nikuandalie huku. Unaingia chumbani unaniandalia. Unaona? Sasa mimi ambaye ninalala ninakuwa na uhakika ya kwamba nimekubalika. Kadhalika na Yesu Kristo, unapaswa kuwa na uhakika huo huo ndani yako. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba imani ni uhakika wa sisi kuwa ndani ya Yesu. Na niliwahi kufundisha wakati fulani tafsiri ya kuwa ndani. So ngoja tuangalie kwenye Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ndani, ndani. Hilo neno ndani lizingatiwe. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo mimi nilichaguliwa kabla dunia haijaumbwa, kabla ulimwengu haujaumbwa, ili tuwe watakatifu. Aha. Kumbe mimi ni mtakatifu. Sasa sikiliza, kule mbinguni wakiniangalia wananiona mimi ni mtakatifu, lakini nilipokuja kwenye mwili huu nikadakwa na dunia, dunia imeniingizia uchafu. Kwa hiyo ninajiona mimi ni mchafu. Oh, Mungu nisaidie. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ukiangalia hiyo sura ya kwanza mstari wa 4, alitakiwa kuandika pia pale kwenye kurejea pale chini kwenye mistari, alitakiwa kuandika pia Mithali 8 yote. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hiyo Yesu amekufa ili huu uhalisia huu uwe wa halisi kwa njia ya imani. Haleluya. Ukienda kwenye Waefeso 2 mstari wa 10, Waefeso 2 mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tokea awali, tokea zamani. Haleluya. Imani ni wewe kuwa ndani ya Yesu, na Yesu amekwisha kufanya kila kitu. Tunaingia kwenye magari, ngoja nikufafanulie. Kuna siku kuhusu imani Roho Mtakatifu aliniambia hivi, Imani ni kuwa ndani ya Yesu. Sasa akasema fikiria wewe uko ndani ya gari, lile gari ndio Yesu. Lile gari lina mkanda kule inaitwa fan belt, lina engine, lina piston zinacheza cheza namna hii. Gari linawekewa mafuta. Lengo langu mimi ni nini? Lengo langu mimi ni kufika Dar. Ndio lengo langu. Ninachotakiwa kufanya nini? Ni kukanyaga pedo. Na kwa hiyo sitakiwi ndani ya fikra zangu kuwaza sijui kule kwenye engine kuna fanya fanyaje, sijui zile pedo zinafanya fanyaje nini. Kuna mambo mengine Yesu ameyafanya. Mimi ninachopaswa kufanya ni kukubali tu, kumkubali, kumpokea. Haleluya. Hiyo ndio imani. Kwa sihitaji mimi kwenda nashuka kwenye gari kwenda kuangalia zile nati za matairi. Alafu naingia ufunguni kwenye gari kuangalia hebu kanyaga linaungurumaje? Kwa hiyo mimi mwendeshaji wa gari ambaye niko ndani ya gari ambalo gari linaitwa Yesu, Yesu ndio mtendakazi. Mimi kazi yangu ni kukaa mle ndani mpaka Dar es Salaam, alafu nashuka, alafu nafanya shughuli ambayo imenipeleka, alafu naingia kwenye gari, alafu linanipeleka mahali, alafu nashuka, alafu naenda kulala, alafu naamka, naenda safari nyingine, naingia kwenye gari. Kwa hiyo gari lile ndio Yesu. Mimi wajibu wangu ni kuishi mle ndani ya lile gari, kuwasha AC, labda kuwasha redio, yani vile vitu na wa mafundi. Lakini kwa hiyo sihitajiki sana kusema okay, pale msalabani Yesu alivyoenda kuzimu, afu na mimi nazama mpaka kuzimu. Sitakiwi. Ni lazima kama nimeletewa ubwabwa mezani, umewekwa nazi na mboga za majani zimewekwa karanga na nyama ya samaki na kijiko na uma, sio sasa naanza kusema pasenti 10 za nazi zimeingia hapa. Imani ni kukubali na kuendelea kuishi na kufurahia hicho ambacho kimefanywa, ndio imani. Na kwa hiyo tunaposoma maneno ya Mungu, nataka tuyaone maneno ya Mungu kama nyumba ambayo ina pembe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenenda. Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26 mpaka 29. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, kuta hizi kuta, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapapasa papasa, wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Mungu hayuko mbali, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vyote vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Unaona? Kwa hiyo imani ni kuishi ndani ya Mungu, kuenenda ndani ya Mungu, kufanya shughuli zako ndani ya Mungu. Ndio maana nimesema kwamba imani yako kwa Yesu haikuzuii kulima shamba, haikuzuii kujenga nyumba, haikuzuii kumfundisha mtoto hesabu. Imani kwa sababu ni uhakika huko kwenye ngazi ya roho na moyo wako, lakini itakusaidia kwenye mwili wako, namna ya kuwaza, namna ya kunena, namna ya kutenda. Inakuwa kama utamaduni wako, inakuwa kama uhai wako, ile imani. Mungu Baba, ninakushukuru tena sana, wema wako ni mwingi na fadhili zako ni nyingi. Asante, wewe ni mzuri sana. Asante kwa kutufikiria vyema. Na Baba, ninaomba utusaidie kwa lugha nyepesi, kwa lugha rahisi, ili watoto wako waweze kuingia kwa wingi ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu wakati mwingine mafafanuzi haya na maelezo mengi tunayoyaeleza yanazidi kuwachanganya watu, lakini Roho Mtakatifu upo ili kusaidia kurekebisha na kuongea kwa lugha nyepesi. Na ninaomba wasaidie watoto wako kile unachowafafanulia Roho Mtakatifu wakikubali na kupokea kwa haraka. Baba, ninakufurahia kwa sababu wewe una mawazo mema kwa ajili yetu, na naomba unisamehe mimi pamoja na mwenzangu mahali pote ambapo tumemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya uzembe na mambo mengi ambayo tunaonyesha kwako, lakini pia kwa sababu ya kukata tamaa na kuchoka. Baba, ninaomba utusaidie.
Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe upo, upo kwangu, upo kwa wenzangu. Ninaomba ujidhihirishe zaidi na zaidi. Ninaomba uponyaji kwa mtoto wako anayeumwa sasa. Ninaomba msaada wa kiuchumi kwa mtoto wako anayeelemewa sasa. Ninaomba niweze mimi kuyaishi maisha kwa ile standard ambayo ulitaka niishi. Ninaomba wasaidie na wenzangu pia waishi katika standard hiyo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa, ninaomba katika YouTube hizi munisaidie kusubscribe. Watu wengi ninasaidiwa sana unapojiunga, unapo subscribe. Ukiminya tu pale juu unanisaidia idadi iendelee kuongezeka, idadi iendelee kuongezeka. Kuna njia mbili za kunisaidia mimi kihuduma. Ya kwanza ni watu wengi kusubscribe. Kwa mfano, kuna idadi fulani ya watu mkifikiwa, yani wakifikia watu ambao wamefika idadi hiyo, ambao wanaangalia na kusikiliza, basi inanisaidia mimi katika gharama za uendeshaji. Tunalipia hizi YouTube. Kwa hiyo unapolipia unatakiwa uwe na hela. Sasa kama unashindwa kunitumia pesa kwa njia ya kawaida, M-Pesa labda na Airtel Money, basi naomba unisaidie tu kuminya pale. Unapominya hiyo kwenye nani yako, idadi ya watu inapoongezeka, baadaye watu wa YouTube mamlaka ya YouTube itaanza kunilipa kiasi fulani cha pesa, na kwa hiyo gharama zitaanza kupungua. Namba zangu za simu ni 0768 211 785, 0768 211 785. Hiyo ni namba ya Vodacom, lakini pia namba ya Airtel ni 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu wangu ninayemwomba na kumtumikia akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.